Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize wameweza kutambiana katika show zao hizi ambazo zinakuja sasa hivi. Hii inasemekana kwamba Harmonize ana show kule nchini Marekani, na katika show hiyo Harmonize amejipanga kabisa kufanya balaa zito. Nikukumbushe tu atakuwa pale Phoenix, Arizona, au sio? Phoenix Arizona, na tunaona ameweza kuweka katika page yake ya Instagram na kuandika Phoenix Arizona, see you tomorrow, manake kesho atakuwepo pale katika nchi ya Marekani kwa ajili ya kuweza kufanya show na Single Boy World Tour 2023 itakuwa 29th April, au sio, pale mjini Marekani, mjini Arizona nchini Marekani. Sasa mmoja akasema ukawaimbie shido shido baadaye kajifunza Kiingereza wapi huyo, jicho liko nyanya shakula kijiti wewe konde afu wakati haupo online kuna wasanii na mkusifu vibaya bro. Haya, sasa ukiachana na Harmonize, tunakuja kwa upande wa Simba Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa kizazi kipya. Tunaona yeye mwenye Diamond Platnumz ameweza kutangaza kwamba atakuwa na show pale Berlin nchini Ujerumani, akiandika Berlin Germany, kwa hiyo akaandika ni kesho kwa amepiga picha fulani vya amazing akiwa amependeza kinoma noma. Kwa sasa hivi maana yake anajiandaa kwa show kabambe kabisa pale Ujerumani kwa ajili ya kuweza kutumbuiza. Sasa tunaona akaandika Diamond Platnumz live in Berlin, Veit Music Hall Berlin, ya ukumbi huo, early bell ticket. Kwa hiyo ukitaka kupata ticket unaenda au sio, katika blog ile pale ameshaitaja tayari. Kwa hiyo itakuwa ni Afrofest 2023. Alafu pia tunaona Diamond Platnumz, Young John, alafu Nicky Fly, African Queen, kwa kutakuwa kuna mastaa wengine. Kwa hiyo sasa, je, ni nani katika hizi show? Diamond atakuwa na show kule Ujerumani na Harmonize atakuwa na show kule nchini Marekani. Kwa hiyo je, nani unahisi kwamba anaweza kaua kinoma noma? Tunaona watu wamekuja hapa. Tunaona Romy Jons akaja akaandika hili picha limefanana na jina Diamond Platnumz, na Diamond akamjibu kaka yake akaandika hapo sio Mansur kabisa, nipo sayari nyingine, yani kifupi hata silitambui hilo jina hapo, na mtu akiniita siitiki, ila ukiona mtu nimekula hii kitu tatizo. Mmoja kaandika najipanga utanikuta huko huko Berlin. Mmoja anasema kwamba umeiva sana au sio Mansur, unakusaji mwanangu Simba ndani ya Berlin au sio? Kwa hiyo tunaona wengi wameonekana wameweza ku comment katika peji zao. Kwa hiyo inaonekana kila mtu anapambana kwa karata yake. Kwa hiyo hii ni world tour. Huyu Harmonize anafanya world tour, ni world tour yake, na tunaona katika ratiba aliyoiweka aliandika kwamba Saturday, na itakuwa ni Jumamosi, itakuwa ni tarehe 29 ambayo ni kesho, atakuwa pale Phoenix Arizona. Lakini pia Mei 6 atakuwa Indianapolis pale pale nchini Marekani. Lakini pia Friday May 13, siku ya tarehe 13 Mei mwezi wa 5 atakuwa pale Seattle Washington. Yeah, lakini pia Sunday Mei 14 Phoenix pia, lakini pia tarehe 20 atakuwa London mwezi wa 5. Mwezi wa 5 tarehe 26 atakuwa Dallas, lakini pia tarehe 27 atakuwa Boise Marekani, lakini pia June Canada, July Europe, afu August atakuwa Africa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Harmonize ameonekana kabisa kujipanga kuhakikisha kabisa kwamba anafanya show ya maana kabisa. Kwa hiyo tunaona kesho anafanya show siku moja, yani maanake huku Simba atakuwa Ujerumani upande wa Ulaya, lakini pia tunaona Harmonize atakuwa upande wa Marekani. Je, wewe kama shabiki ungeweza kuhudhuria katika show gani? Je, kati ya Harmonize au utahudhuria show ya Diamond? Kwa sababu tunaona kila mtu anajipanga. Na hapa sasa baada ya show tutakuja kuona ni nani aliyejaza kuliko mwenzake. Kumbuka kinachombeba Harmonize sasa hivi ni ngoma yake ya Single Again ambayo imefanya vizuri sana TikTok, imefanya vizuri sana Shazam, imefanya vizuri sana katika YouTube.
Lakini pia tunaona challenges zimekuwa nyingi sana, lakini pia tunaona Diamond naye pia sio kinyonge, ana ngoma zake mbili alizotoa mwaka huu. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.